Hi guys, I greet you all in the name of God wherever you are according to the time and location. Welcome back to my channel. Don't forget to subscribe, to share, to comment. I have decided today to come to you just to inform you that this month, March, I'm going to start new business. Guess what? This month, March, I'm going to start with broiler. Sijawahi kufuga kuku aina broiler, lakini safari nataka nijaribu. Hapo nyuma nimekuwa mara nyingi nikikuelezeni kwamba mimi nafuga kuku wa chotara na ambao ni Sasso, nafuga na broiler. Lakini sasa siku na Pasaka, mitego hiyo ni mitego. Nataka kukupa mbinu za mitego. Broiler wanafugwa ndani ya mwezi mmoja, na kwenye jamii tuna watu mchanganyiko. Wapo wanaoweza kununua kuku wa 30,000, wapo wanaoweza kununua kuku wa 25,000, wapo wanaoweza kununua kuku wa 20,000, wapo wanaoweza kununua kuku wa 15,000, wapo wanaweza kununua kuku wa 10,000, 9,000, 8,000. Sasa nataka hao wote niwakusanye, yaani hao wote mimi niwe nao, kwa sababu tunaishi kwenye jamii mchanganyiko, hatujitengi. Kwa hiyo kwa sababu tunaishi kwenye jamii mchanganyiko, nataka safarini niwafurahishe wale watu wenzangu wa kawaida, wale wanomo kabisa kama mimi wale. Nataka niwafurahishe this time around. Nifike pale niandike nina kuku 30,000, 25, 20, 15 na wa 10,000. Kwa hiyo naingiza broiler safari hii. Sijawahi kuwafuga kabisa. Hawa wanafugwa ndani ya mwezi mmoja, ni wale makuku ambayo yanatumika sana kwenye masherehe. Mnapata vipande viduchu viduchu, sijui viko vikoje, ndio mimi nataka nifuge. Nataka nione ni kweli mimi nikifuga. Mimi nina bidii sana. When I decide to do something, I do anything with passion. Yaani ninafanya kile kitu kwa kukusudia, kwa nguvu, kwa bidii. Nione kweli watatoka vile walivyo ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo hapa saizi na fight. Nimeambiwa kumejaa sana foleni, sijui kama nitapata, lakini mimi na fight. Na fight mpaka nipate at least box moja la vifaranga 100. Nimeshatuma hela tayari nimepeleka. Lakini msambazaji, distributor yule ananiambia kwamba yani nafasi imejaa, sidhani kama nitapata, naambia jitahidi nipate hata box moja. Kwa hiyo nikipata nitawaonyesha. Kwa hiyo nikiwaingiza wale Pasaka nataka niuze. Unajua nini? Watu wanauza 8,000, 9,000. Nataka niwalishe kwa bidii niuze 10,000 kwa sababu nina uhakika nikiwalisha mimi kuku anakuwa mzito wa nguvu. Mtu ukimwambia 10,000, 12,000 hawezi kukataa. Mimi siuzi kuku 9,000. 9,000. No, I can't sell 9,000 now. 12,000, 10,000 mwisho. Kwa hiyo ndo naingiza hao leo. Safari hii sijapata bado, lakini nishatuma hela. Nawaingiza hao, nikishafanikiwa kupata nitawaonyesha. Alafu broiler nawaingiza tarehe 18 ya mwezi Machi. Kwa hiyo kabla broiler hawajaingia natanguliza hawa broiler. Watakapokuja broiler tayari broiler wana wiki 2 au wiki moja. Wote nitawaweka ndani ya room moja, lakini watakuwa kwenye zile cage tofauti tofauti. Nitawaonyesha. Kwa hiyo wewe usikae hapo. Hebu chukua hata broiler jamani, hata kufuga kuku wa mwezi mmoja huwezi. Wale watu wanaokuzunguka wanaweza kununua kuku 9,000 9,000 kwako. Yaani hata ukiuza 9,000 unapata faida na unapata ile msingi wako unarudi. Kwa hiyo hata broiler wanaofugwa ndani ya mwezi mmoja huwezi. Hebu jaribu. Jaribu kununua broiler, fuga kwa mwezi mmoja, uza. Faida unaiweka, msingi unarudisha, unachukua tena wengine. Faida unaiweka, msingi unarudisha, unachukua tena. Baadaye utakuta una wengi, una msingi mkubwa, unachukua Sasso au unachukua broiler. Upo hapo. Na nataka nikwambie, broiler ndo anauzwa bei kubwa kuliko Sasso na broiler. Broiler tunanunua kifaranga kimoja 1,500, lakini broiler kifaranga kimoja 1,800, 1,700 mpaka 2,000. Lakini wale ni wa mwezi mmoja, within a month unauza, unapata hela yako ya msingi na faida unaweka kando. Hebu anza sasa bwana. Lakini utaratibu wa kuwatunza wale vifaranga, siku akiingia ni ule ule kama wale kuku wa mwanzo. Taratibu zetu ziko hivi: siku wanayoingia kwanza, mahali watakapoishi, kutandika yale matandiko yake inabidi uyatandike one week before. Alafu andaa majiko kwa ajili ya joto kama hakuna umeme. Na unaweza ukawa na umeme lakini umeme wako hauproduce heat, kwa sababu inabidi uwe na zile balbu zinazotoa joto zile. Sasa kama zile huna, wewe kaandaa majiko ya mkaa mawili yanatosha. Alafu mifuko minne tu, manake ukiwa na 300,000 tayari umeshamaliza. 150,000 na 300,000 umemaliza, umeshamuuza huyo kuku. Yaani toka unampokea mpaka unamuuza. Chanjo ya kwanza, siku ya kwanza wakiingia, unawapa Kwanza unawapa ile nani glucose ili wapate nguvu. Masaa machache unawapa vitamini. Unaenda nao siku ya pili, ya tatu unawapiga antibiotic na vitamin, antibiotic na vitamin. Siku ya saba unawapiga Newcastle. Unaenda nao siku ya 14 unawapiga gomboro. Ya 14 gomboro, ya 21 Newcastle, ya 28 gomboro. Ushamaliza. Na pengine unaweza usifike tena gomboro ya pili, ukamalizia tu gomboro ya kwanza na zile Newcastle mbili. Umemaliza mziki mzee, mzigo unaingia dukani. Unaanza kuuza mwezi mmoja tu, nunua vifaranga 100, alafu utakuja kuniambia. Mwezi mmoja tu, usizubae hapo. Tengeneza kahela. Unajua biashara sio lazima upate mtaji mkubwa au uje upate faida kubwa. Kafaida kadogo tu kanatosha. Kafaida kadogo tu, kesho hutasimama hapo hapo. Kule kwetu kuna mchezo, kuna mtu anapolima anasema leo nalima hapa, kesho nikija silimi tena hapa. Kwa hiyo kuna tunyimbo nyimbo fulani wanaimbaga imbaga kuonyesha, yani kuweka msisitizo kwenye kufanya kazi. Jikongoje tu kafanye hiyo kazi kidogo, kesho ukija usimami hapo. Nikinanaka dungu dungu kangu chila unili mani kapala. Yani leo nalima lima hivyo hivyo, hata kama naumwa, hata kama sijui nipoje, kesho nikija sisimami hapa, nitakuwa nimesogea. Kesho kuta tena nikija sisimami hapa, nitakuwa nimesogea. Kwa hiyo unaweza, hebu anza. Anza ukiwa na 500,000, ukiwa na 500,000 kamili broiler unawafuga ndani ya mwezi na unauza unapata faida. Jaribu alafu utakuja kuniambia. Kama una maswali uliza, kama una changamoto yoyote tushirikishane, tufundishane ili tuweze kupeleka gurudumu letu mbele. Sisi ni wanawake bwana. Sisi sio kuletewa tu na kupokea. Lazima na sisi tuchangie sehemu ya mapato katika familia zetu. Nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare. Wakati mwingine unanicall, tuna chat, tunaongea. Namba yangu ya simu ni 0752734210. Call me anytime you like. Naweza nikarespondi, niulize maswali, nitakujibu. Tunajenga taifa letu au vipi? I'm a superwoman. I'm a superwoman. Superwoman, super, superwoman. Superwoman. I love you all.